Well, Tanasha Donna bana ametudondoshea picha nyingine mpya. Ikiwa kama tunavyofahamu sasa hivi ni msanii mkubwa, hivyo hatamani hata ile sura yake ipotee machoni pa mashabiki, na ndio maana anajaribu kila muda, kila mara, kila siku ajaribu kuposti kitu tofauti akionyesha muonekano wake ili mashabiki muendelee kumuona kwamba yuko vizuri, anaendelea vizuri na anawaandalia vitu vizuri pia. Well, sasa msanii wa mwanamuziki kutoka Kenya, pia ni mzazi mwenza Diamond Platnumz ambaye wamezaa naye Nasib, ni miongoni mwa wasanii wanafanya vizuri, of course hatuwezi kuongopa katika hilo. Na ngoma zao toka alipotoa ngoma yake ya kwanza aliyomshirikisha Baraka Jesus inayoitwa Radio, akaendelea kutoa tena jiwe baada ya jiwe ikiwemo Not Easy, Get It, Liar, Sawa, Right, Te Amo na nyingine nyingi ambazo hatuzijui. Sasa kuonekana kutokana na hivi alivyo, mimi ndo maana nasema Tanasha Donna sasa hivi, unajua kuna wasanii yani ni kuna sijui nizungumze vipi, ila ukiwa msanii na kama wanavyosema msanii ni kama kioo cha jamii, unatakiwa kweli kabisa uonekane mara kwa mara, kwa sababu usipoposti muda mrefu basi watu wanakusahau na watazidi kujiuliza kwamba huyu mtu amepatwa na kitu gani. Ni kama Rich Mavoko alivyokuwa kimya sana, yani alivyokuwa na kimya kingi, watu wakawa wanajiuliza kwamba amepatwa na kitu gani, lakini pia anakuwa anasahaulika pia midomoni mwa watu, anakuwa hatajwi sana, hata kazi zake pia zinakuwa hazifuatiliwi mara kwa mara kwa sababu hayupo. Mtu tunataka tukufuatilie, tunakuona na tunakujua na tunakutazama mara kwa mara. Sasa wewe inakuwaje upo kimya? Kwa hiyo Tanasha Donna anajaribu kufanya hivyo kutokana na nafasi ambayo yuko nayo sasa hivi. Sasa kama unavyojua, yeye ni mtu ambaye anatazamwa sana, na kama unavyofahamu kwamba kwa hao wasanii wetu bana, mtu hawezi ukaposti picha then ikananilia watu wakaiacha tu bila kuzungumza kitu. Ni kwamba yani ni kwamba lazima wazungumze, watakuzoom pale, watazoom in na kuzoom out, ili mradi tu wajue ni kitu gani ambacho hakipo sawa, waweze kukizungushia duara na kuki ongelea. Nilikusogezea story kuhusiana na picha ambayo aliziposti jana yeye Tanasha Donna akiwa na muonekano mzuri kabisa. Tukaona Baba Levo pale akacomment akamwandika Shemela wa Taifa, lakini kuna mwingine akauliza Diamond unarudi lini kwa Diamond? Sasa hii imekuwa ni tofauti kutokana na mavazi ama jinsi anavyoonekana Tanasha. Amevaa zile nguo ambazo mara nyingi sana anapenda kuvaa wadada, yani vile ambavyo ni kama soksi. Soksi zinakuchora mwili wako, ila tu zinakuwa na rangi tofauti. Nyingine zinakuwa na rangi ya nanilia inayofanana na rangi yako, kama kuna ule brown ama wanaita nini, mtu anaweza kawa na rangi kama ya nanilia ya wanasemaga maji ya kunde, mwingine mweupe, mwingine brown. Kwa hiyo kuna zile ambazo zinafanana mwili wako. Mtu kivaa mwingine anaonekana mweupe, mbona miguu yake meupe, lakini hiki kilichokivaa Tanasha ni cheusi. Aliposti picha ya kwanza, mimi nikanajiuliza, Tanasha tangu lini umekuwa nanilia miguuni mweusi afu sehemu nyingine mweupe? Sema nilivyoona picha nyingine ya pili ni alivyoonyesha pale kwamba hii ni socks, ndo nikagundua. Lakini kikubwa zaidi ambacho watu huko kote wameona ni sawa, ila tofauti tu kaonekana pale kwenye kiatu bana, Tanasha eti akavaa oversize. Guess what? Watu wameanza kumwambia kwa Tanasha, mbona unaanza kutuaibisha? Inakuwaje hujui size ama namba ya kiatu chako mpaka sasa hivi? Inakuwaje unavaa viatu ambavyo sawa ni virefu umependeza, lakini mbona ni oversize? Yaani unaona kabisa kisigino kipo huko afu kiatu kimeishia kule. Yaani ni kwamba ni vikubwa kwake. Sio kwamba havimtoshi, ni vidogo kwake, hapana. Yaani ni vikubwa kwake na unaona kabisa yani kwamba kunyuma kabisa kuna lift. Kwa hiyo mashabiki bana wameona bora wapite, wasipite bila kuongea kitu, kwa sababu ni kitu ambacho kinaonekana wala hakijafichika kwamba ni mpaka uzumu, hapana. Ni kwamba hata vile kinavyonanilia jinsi tu picha ilivyo, watu wanasema hapana, Tanasha umeazima ama ni vipi? Lakini wengine wanadai kwamba hizo socks huwa hazivaliwi na high heels, yani hazivaliwi na viatu virefu, takiwa uvae na viatu vya chini. Sasa Tanasha wanamwambia kwamba kama ameharibu usoni, mavazi yamependeza, sema shida ni socks na hivyo viatu. Aliposti hiyo picha akaandika, when we strive to become better than we are, everything around us become better too. Yani vile tunavyohangaika kunanilia kutafuta mambo mazuri na kila kitu ambacho kinatuzunguka kinakuja vile vile kwa uzuri. Yani vile unavyo struggle zaidi, unavyohangaika kwamba utafute kitu kizuri na kila kitu ambacho kitakujia baada ya hapo, hakika kabisa ni kwamba lazima kiwe kizuri, ndio kitu ambacho amekimaanisha. Sasa watu wengi waka comment pale. Picha ya Kwanza aliandika hivyo, lakini picha ya pili akaandika D to the Don, akawatagi pale na mastylish, maphotographer na hata location pia. Watu sasa wakaanza kucomment huko kwamba hey, Tanasha imekuwaje tena? Watu wakasema hey, naona huyu mwingine akasema nani kaona saizi ya kiatu? Mwingine akasema mbona kiatu, mbona viatu vikubwa? Mwingine akasema mbona kama viatu vikubwa baby. Kwa kila mmoja aliona kile kiatu kwamba ni kweli ni oversize. Mwingine akamwambia oversize huko chini. Unaona? Mwingine akacomment akasema mama DJ sasa hivi watakuzumu watu, watakuwekea viduara ila umependeza. Na ni kweli watu washaika viduara na ndio issue ambayo ina trend kwenye mitandao ya kijamii tena. Mwingine akasema sasa umevaa nini wewe ushaanza makorokocha? Yani ni kwamba anaona yeye vile alivyovaa Tanasha Donna hajapenda kabisa. Mwingine akasema viatu vikubwa, huyu naye kaliona hilo. Mwingine akasema kwamba mtu anayevaa hivyo anaovaa open shoes. Sasa wewe naona kama mambo ya fashion kwako imefeli kidogo. Na hili jambo alishawahi kulizungumzia hata Original Ace. Alisema kwa habari ya fashion Tanasha Donna kupangilia mavazi bado kabisa. Ila siku za hivi karibuni Tanasha alikuwa anajitahidi, nikaona akaposti pia Original Ace akasema siku hizi kidogo Tanasha tumemsema amebadilika. Lakini hapa tena amekuja kujaribu kuharibu. Huyu anasema kwamba fashion kama hizo kivaa hizo socks za hadi huko wengi sana zinaendana na open shoes. Sasa wewe uvae hivyo jamani, alafu ni high heels. Wewe mbona kama umefeli kwenye hizo mambo ya fashion? Kwa hiyo kitu ndo iko bana. Wale wajuaji wa fashion wamemwambia hapo Tanasha umefeli. Mbali na iko kiatu afadhali zake ingekuwa basi kinakutosha. Hakikutoshi. Au basi ungevaa tena sendo afadhali kidogo kuliko umevaa hivyo alafu mambo yenyewe ndo kama hayo yanavyoonekana. Sijui kwako wewe umeonaje, sijui umeona kama nilichokiona, kwa sababu hiki kitu ni hata kama hujazoom na ni kitu ambacho huenda hata yeye pia aliona jinsi atakavyokuwa, sema amefanya. Unajua siku hizi kuna fashion nyingi. Mtu unaweza ukavaa oversize na ikawa ni fashion. Mtu anaweza hata asikudisi wala nini kwa sababu ni fashion. Tumeona sasa hivi watu wengi sana wanapenda kuvaa mavitu makubwa, manguo makubwa, ma oversize ambayo kwa ni makubwa. Wengine ni viatu, wanapenda kusema kweli kwa upande wa viatu ni nadra sana, ila manguo unakuta mtu anavaa shati ama t-shirt kubwa kwake ama suruali anakuwa anavaa kama mbwanga mbwanga, just ni ile tu fashion. Sasa kwenye viatu kusema kweli ni muda kidogo. Yaani tuseme sio muda kidogo, ni kwa upande wa viatu kusema kweli mara nyingi sana huwa mtu unavaa kile ambacho kinakutosha na vile vile kinaendana na hiyo mavazi ama inaendana na nguo ambazo umezivaa. Sasa hapa Tanasha kidogo kaboa, ndio maana watu wamezungumza kwamba mbona viatu vikubwa Tanasha imekuwaje? Ndo fashion ama ni vipi? Hujaona au umeazima ili tu upige picha? Basi haikuwa na haja kwa sababu hivyo ulivyovaa hizo socks, ina maana mimi naita socks kwa sababu sijui kwa kusema kweli kwa jina lake la kiutaalamu zinaitwaje. Kwa sababu yani ni kwamba hizo hata kama ungevaa hivyo hivyo, hata kama hujavaa kitu chini, ingeonekana bado umependeza kwa sababu hauko peku. Kuazima viatu hivyo watu wanasema jamani Tanasha ameazima viatu. Kuazima viatu imezidi kukuharibia. Alafu mtu mkubwa kama yeye ambaye tunakutazama, unaona? Kwa hiyo Tanasha naye ameshaanza kukosolewa na si mara ya kwanza. Watu wanamkosoa mavazi, watu wanamkosoa vile vile miguu. Kuna kipindi mguu wake ulionekana kwamba ni mwembamba zaidi, watu wakazungumzia. Yaani imekuwa ni kama Wema Sepetu sasa hivi watu wanamcriticize kila mara. Anyway, kwako mtazamo wako ni upi baada ya kuona hii kitu? Unahisi ni fashion ambayo amekuja nayo Tanasha ama amekosea ama kiatu ameazima kama wanavyosema wengine? Kwako ni vipi, unalionaje? Mtazamo wako, maoni yako ni muhimu hapo, next tutapita nayo. Lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Sina la ziada, nikutakia wakati mwema.
Touch of Star.